Let your kingdom appear in this place. Your power appear in this place. In the name of Jesus, I pray.
Hey, wewe unaona unatetemeka na mkono, ulikuwaje? Ulikuwaje?
Huu mkono.
Ulikuwaje?
Mimi mwenyewe naumwa.
Ndio ulikuwaje?
Unatetemeka tu.
Unatetemeka wenyewe tu?
Eh.
Okay. Nyosha. Nyosha kama mimi hivi. Wewe umeombaje? Umeomba siku ngapi? Kama mimi hivi. Ehe. Bwana Yesu, nakataa ya kutetemeka. Come out! Mwache. Haya, leta hizo picha. Leta hizo picha. Hey, mama simama. Nimeona mtu mmoja anaitwa Daudi. Sasa hivi muda unaongea akagonga hodi. Pa pa pa. Akasema karibu. Aliposema karibu akamkuta mzee anaburuza miguu.
Ndiyo.
Okay, anaumwa nini?
Yaani anaumwa miguu, alinanigonga na magari mara mbili. Juzi akapata nani hii baridi.
Prophesy, Chief Apostle.
Listen. Shh. Iringa mjue Kiswahili. Okay. Una mtu ndugu anaitwa Daudi. No, ninajua au sijui? Alafu nikwambie.
Sijui.
Okay. Kuna mtu anaitwa Daudi. Ameenda kumjulia hali huyu mzee. Daudi ni mwalimu. Ameenda hali kumjulia mzee, akakuta anaburuza miguu, hasa mguu wake wa kulia ulipondeka.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Na muda huu mimi ninapomuona naongea, Mungu ananiambia niombe ukute amepona. Niombe.
Ndio.
Hey! Mnataka nitabiri kama Sunday school. Nianze kuelezea kidogo kidogo, yaani nianze kufundisha na Kiswahili. Hey, namuombea. Ni nani kwako huyo?
Huyu babangu mzazi.
Hapo ndo umenisikia.
Babangu mzazi.
In the mighty name of Jesus.
Oh yes.
Popote baba alipo.
Oh yes.
Popote baba alipo. Bwana Yesu namuombea baba. Alipata nini? Ajali.
Alipata ajali, aligonga mara mbili.
Ha?
Akaja akaugua wiki, akaugua kama baridi hivi vichomi. Alivyougua vichomi sasa hivi hasemi, hali chakula, anakoroma tu hapa.
Anakoroma.
Afu ana nani? Miguu hatembei.
Si nimekwambia anaburuza.
Anaburuza.
Sasa mbona ulikuwa umenyamaza?
Anaburuza. Nilikuwa sikii.
Ulikuwa usikii?
Nilikuwa sikii.
Kweli?
Prophetic confusion.
Iringa oye! Sasa muda huu naongea naye ametembea na Mwalimu Daudi. Aidha unamjua Mwalimu Daudi au mjui? Hiyo sijali.
Amen.
Lakini namwombea mzee wako mighty name of Jesus Christ. Kokote aliko, Mungu amtie nguvu. Yeye ndiye alimuumba. Alimuumba akiwa mzima, amrejeshe viungo. Amen. Mzee, umekuwa ukihitaji mafanikio ya watoto lakini hayaonekani.
Naam. Ndio.
It's like unachokifanya bado. Wanakuwa kama vile njia zimefungwa.
Ndio.
Nimekusimamisha hapa kwa niaba ya watoto na familia kurejesha kila uchumi uliofungwa. Utaondoka hapa, milango ya watoto inafunguka, milango yako inafunguka, kila kitu kinafunguka. Kuna mtu ana kesi. Kuna mtu ana kesi ya kushtakiwa au kushtaki. Unajua maana ya kesi?
Yes.
Nani ana kesi?
Ni huyo Ayubu na binti yake na mke wake.
Wana kesi.
Ndio.
Wanataka ishe?
Ishe.
Nimalize.
Na kwamba
Father, I pray. Urejesho kwenye familia mzee unarejea now. In Jesus name. Watu wa Mungu waseme amen. Nasema amen. Rabarada. Nenda baba. Nenda baba. Come. Unamjua mzee Kevi?
Mzee Kevi. Nisaidie baba.
Namuona mtu akiwa kwenye msiba. Akiwa kwenye msiba, akawa anaongea tena mbele za watu.
Mzee Kevi.
Mzee Kevi.
Huu msiba ni wa mwanaume ambaye is like, mume wako yuko wapi?
Alishafariki.
Alishafariki.
Ndio.
Na unamwona mtu anaongea Kevi, kama mzee Kevi akiongea. Na baada ya mzee Kevi kuongea, amsi ukija wewe ukipita, ukikutoa ndani. Ukiwa unalia pale umezungukwa na wamama wengi.
Ndio.
Baada ya kwenda pale, nikaona kuna watoto pale na wao, wengine kwa wadogo.
Ndio.
Wakawa hata hawajielewi.
Wanangu.
Wanao.
Ndio.
1 2 3.
Ndio.
Kwa sababu mzee alifariki watoto wadogo sana.
Ndio.
It's like na wengine hawajui baba yao.
Ndio.
Hata waelewi chochote mpaka sasa hivi. Wa kwanza ni mtoto wa kiume.
Ndio.
Wa pili wa kike.
Ndio.
Wa tatu wa kiume.
Ndio.
Chief Apostle. Tabiri baba.
Kazi unazofanya.
Eh?
Wakikuangalia watu hivi umependeza na umeweka hivi vitu lakini huna hela.
Ndio.
It's like uko sehemu fulani, sehemu ambapo kuna watu wengi, sijui ni soko lile.
Ndio, ndio.
Lakini huna duka.
Ndio.
Huna kibanda.
Ndio.
Unapanga panga vitu tu.
Ndio.
Lakini baada ya kukuombea right now.
Yes.
Mmeo akiwepo. Mmeo akiwepo. Alikuwa vizuri.
Ndio.
It's like alikuwa na watu wengi hata mnakuja kuwasaidia.
Ndio.
Hamna hata kuja hata mmoja anayekusaidia yupo.
Ndio, ndio.
Watu wamekukimbia.
Ndio, ndio.
Baada ya mume wako kufa.
Ndio.
Bwana atakurejeshea amani na ay. Huyu mzee anazungumza. Huyu ni mmoja wapo watu walikuwa very close na mume wako. Very walikuwa karibu na mume wako. But now hata kuja kutembelea hata Mpaka siku moja ulikaa kwenye sebule hii.
Ndio, ndio, uko sawa kabisa. Ndio.
Kwenye sebule hii.
Ndio.
Kasebule kadogo, chumba cha kwanza cha pili.
Ndio.
Ndipo unapoishi.
Ndio.
Ulikaa unajiuliza, hivi kwa nini watu waliokuwa na mzee wangu sasa hivi hawaji?
Ndio.
Na kuna watu walikuwa nasafiri nao.
Ndio.
I don't know alikuwa anafanya biashara wote.
Ndio.
Lakini alikuwa anasafiri Mbeya.
Ndio.
Aliwahi kwenda hata kuvuka mpaka wa Zambia.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Lakini sasa hivi hawapo tena.
Ndio.
Can I prophesy?
Prophesy.
Now, katika kila kitu kilichoharibika, Bwana anaweza kutengeneza upya.
Oh yes.
Hata ukiniambia mtume nataka mwanaume, naweza kuomba kuolewa.
Amina.
Unahitaji?
Amina.
Unahitaji?
Amina.
Father, I pray. Mwekee sura kama binti mdogo aolewe. Nenda, nimekuwekea mkono, utaona mambo yako biashara. Hautakuwa na mahali pa kuwekaweka tu, utakuwa na duka.
Amina.
Nenda.
Amina.
Mtoto wa pili nani?
Rose.
Anawindwa na ajali.
Naam.
Huwa anasafiri kwenda wapi?
Ameolewa, yuko Dodoma.
Amsi huyu mtu akiwindwa na kitu kinaitwa ajali. Hilo ndo nimekuitia hapa. Namuombea uzima basi, nenda.
Asante.
Zabaradarada. Dodoma ushaenda?
Naam.
Ushaenda Dodoma?
Ndio.
Ushaenda Dodoma?
Ndio.
Isa, una ndugu kule? Au ni majamaa na marafiki na kadhalika?
Wapo.
Ah?
Wapo marafiki.
Marafiki. Emmanuel yuko wapi?
Yuko chuo ila sijajua ni chuo gani kwa sasa.
Hujui yuko chuo gani?
Ndio.
Ninachokiona kwa Emmanuel na kwako kinafanana.
Ndio.
Mzazi wako yuko wapi? Baba.
Baba alisha.
Wa Emmanuel Yuko hai?
Yuko hai. Ndio.
Yuko hai? Babake mzazi yuko hai?
Yupo hai. Nitabirie, naweza nikawa nimechanganya.
Hey, ulishia masomo gani?
Naam.
Sababu naona ulikatiza.
Naam.
Uliendelea na masomo au ulikatiza?
Kuna mwaka nilipostpone chuo.
Yeah, IMC Emmanuel yuko chuo pia.
Ndio.
It's like the same problem iliyo kuface nataka kumface. Nataka kuona maisha nataka kufanana, I don't know why.
Ndio.
But niko hapa kurejesha kila kitu kilichoharibika kwenye elimu.
Amen. Amen.
Hongera, nenda. You.
Amen.
It's like tushakutana?
Hapana.
Tushakuonana?
Sijawahi kukuona.
Ah?
Sijawahi kukuona.
1 2 3 4 5. Miaka 5 iliyopita. It's like biashara yako ilibuka. Mambo yako angalau yalikuwa mazuri.
Sawa sawa kabisa.
Sasa hivi hamna. Na it's like kuna kiwanja ulikuwa unajenga.
Ni kweli.
Ulienda kama kutaka kujenga, si ulijenga, I don't know.
Nilikuwa nimeanza kujenga.
Ulikuwa umeanza.
Ndio.
But sio ni kama ulimaliza. Ah?
Sijafikia popote.
Baada ya uchumi wako kushuka.
Ndio.
Maana unapoona mtu anaenda kujenga is like anawaza kuna kitu ataweza kujenga kwa sababu ana hela. Ukiona amestop maana yake kuna mambo hajafanyaje, hajaenda sawa. Nimekuja hapa kurejesha, tulia.
Oh yes.
Ile jengo bado ni kiwanja chako.
Kiwanja bado cha kwangu.
Bado ni jengo lako.
Sijaanza kujenga lakini ni kiti.
It's like ulichimba chimba somewhere.
Kiti nimeshaweka tayari.
Eh?
Kiti tu.
Ehe, lakini ukaishia pale.
Yes. Nimeishia hapo.
Ehe. Hamna kitu kilichoendelea pale.
Hakuna kilichoendelea.
Nikiondoka hapo utashangaa ambapo naona hata mfuko wa simenti watu wanaanza kusoma. Wewe
Kuku kurejesha anointing.
macho yangu yamefunguka. Nimeona urejesho huyu Bwana. It's like nikushangaze.
Amen. Amen, amen.
Una uhakika tufahamiane?
Sikufahamu.
Hujawahi kuniona?
Sijawahi kukuona.
Nikumalize kabisa.
Nimalize kabisa.
Ngoja nikuonyeshe.
Amen.
Jana asubuhi uliamka au kuvaa hivi. Ulikuwa umevaa nguo nyingine tofauti na hii. Wakati umeamka ukaenda ofisini.
Kuna kiofisi ulichoenda is like kibanda kidogo kidogo. Na hiki kibanda kidogo kidogo ukaingia hivi, sio kikubwa.
Amen. Amen.
Ulivyoingia pembeni na pembeni pana simu nyingi. Simu.
Ninatengeneza simu. Mimi ni fundi wa simu. Fundi wa simu.
Wewe ni fundi wa simu?
Mimi ni fundi wa simu.
Fundi wa simu.
Amen.
Kana bro. Kabisa. Like kuna ndugu mmoja anaitwa Felix.
Felix ni kaka yangu upande wa baba yangu mkubwa.
Felix. Kaka yako.
Amen.
Na kuna mwingine namuona una mdogo wako teacher, you.
Ni mdogo wangu wa kike.
Teacher wa kike.
Amen. Amen.
Kuna mtu mwingine.
Amen.
Kuna mtu mwingine I don't know ni dada, unamjua Joy.
Joyce.
Joyce.
Ni dada yangu pia.
Dada yako. Na Mungu atakurejesha kiasi kwamba watu wote niliowataja hawa wakikwambia hongera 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 utarejeshewa pesa mwewe.
Amen. Amen.
Nani anaitwa Henry? Henry. Ulishakwenda porini?
Ndio.
Kwenye pori?
Ndio.
Kwenye mambo ya wanyama?
Ndio.
Okay. In the realm of the spirit, can I prophesy?
Prophesy.
It's like unaona uliwe kwenda sehemu ya wanyama.
Ndio, nilikuwa nafanya WCB.
Eh?
WC.
Kwenye mambo ya wanyama. Lakini ulitoka.
Ndio, nilikuwa nafanya kwa wanyama. Nilitoka, niliacha.
Ulitoka.
Niliacha, ndio.
Ulishawahi kwenda sehemu inaitwa Tumaini University?
Nimesoma pale, nimemaliza mwaka wa tatu.
Umesoma Tumaini University. You. It's like ulikuwa unawaza kuhama kwenye ofisi.
Amen.
Ulikuwa unawaza kuhamia eneo jingine ambapo at least ni kubwa zaidi.
Ni kweli. Ni kweli.
Itawezekana.
Amen, amen.
Itawezekana.
Napokea katika jina la Yesu.
Hey, are you married?
Yes.
Are you married?
Yes.
Where is your wife?
At home.
Eh?
At home.
Mke wako. Mke wako ana mtu mmoja anaitwa Irene. I don't know nani kwake.
Sijajua, nikumbushe baba.
Hujajua ni nani?
Ndio.
But mke wako naye alisoma chuo.
Alisoma chuo cha mambo ya kujifunza funza mambo ya saluni na nini na nini.
There is someone called Irene kwenye mambo kama hayo.
Ndio.
And namuona mke wake akiwa anaplan kitu kingine hajafanya bado.
Hajakuwa.
It's like anategemea kuanza, alitegemea aanze mwezi wa 4 akashindikana.
Ndio.
Sasa hivi ataanza mwezi wa ngapi niulize mimi? Wa 10 huu. Lolote lile. Kwenu mko ngapi? Kwenu mko ngapi?
Tuko wanne.
Wanne.
Ndio.
Taja jina huyu kijana wa pili.
Wa pili ni Levina anaitwa. Msichana.
Kijana wa pili ni kijana bado.
Kuna kijana lakini baba tuko baba mmoja mama tofauti, anaitwa Fadi.
Nani?
Fadi.
Fadi, Fadi, Fadi. Fadi M, Fadi M.
Mhapa.
Mhapa. Huyu mama, unanifahamu? Unanifahamu?
Sikufahamu.
Ulishakuniona?
Hata pana.
Una namba yangu? Acha kushikia tu mic. Una namba yangu ya simu?
Hata sina.
Ah?
Sina.
Ha, katika maisha yako uliwahi kufundisha Kiswahili?
Ndio.
Wewe ni mwalimu?
Ni mwalimu.
Unafundisha masomo gani?
Nafundisha Kiswahili, uraia.
Kiswahili. Hasa Kiswahili, hasa Kiswahili. Kiswahili ndio unafundisha sana pale.
Ndio.
Na unachapa sana, unafinya usio nani.
Sawa.
Mwalimu kaguswa.
Wewe ni kiongozi kanisa fulani.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kwenye baraza.
Mzee wa kanisa.
Kwenye baraza la wazee.
Amen.
Kwenye baraza la wazee. Kuna siku moja ulienda kwenye baraza la wazee.
Ndio.
Mkawa mnaketi tena mazungumzo ujio wa mgeni.
Ndio.
I don't know mgeni alikuwa anatoka wapi. Baada ya kumaliza kikao, ulikuwa umevaa nguo nyeupe juu, sio hii.
Ndio.
Alafu ulikuwa umevaa nguo nyeupe ukatoka.
Ndio.
Ukawa unakatiza barabarani.
Ndio.
Wakaja watu watatu wakakusalimia.
Ndio.
Alikuwa wanaume wawili.
Ndio.
Na mwanamke mmoja amevaa ushungi.
Amina.
Walipokusalimia wakakuambia kuna dili.
Ndio.
Mkaenda mahali ukawapa milioni 5.
Ndio.
Mpaka leo hawajakupa, walikutapeli.
Amina.
Unaikumbuka hiyo siku? Unaikumbuka? Unaikumbuka hiyo siku?
Naikumbuka.
Eh?
Ilikuwa tarehe 1 mwaka mpya.
Ulikuwa unatoka kanisani?
Ndio, nitoka kanisani.
Ulikuwa umevaa nguo nyeupe?
Ndio.
Wakati unatoka kanisani, haya mambo nimejuaje umeniambia?
Hapana.
Ulikutana watu watatu.
Ndio.
Mwanamke mmoja na ushungi.
Ndio.
Mweupe.
Mweupe sana. Mrefu.
Alafu mrefu mweupe.
Ndio.
Na wengine wanaume.
Ndio.
Wanajifanya kama vile watumishi fulani hivi.
Ndio, akasema padri.
Wakasema ni mapadri.
Ndio.
Mwalimu, hao watu waliokutapeli wanatumia mapepo. Na tangu wameondoka,
Ndio. Ndio.
Kuna kipindi hata ndani ya nyumba kama unafuatilia kuna hela zinapotea taratibu.
Ndio.
Na hujui nani anachukua. Wana pepo walikushika mkono hasa ukiangalia kushoto na uko juu kwa nini?
Ndio.
Hivi.
Ndio.
Walikuwekea nguvu za giza, sasa hivi naziondoa. Jesus. Mzee wa kanisa twende. Mzee, utashangaa Mungu atakulipa kwa njia tofauti.
Amina.
Itakutokea bahati, itakuwa mwezi wa kwanza. Mwezi ule ule uliokuibia.
Amina.
Sasa hivi itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa kwanza, ambapo utakutana na wamama wengine ambao unawafahamu.
Ndio. Ndio.
Kuna mambo mtapanga kuyafanya, atakayoleta milioni 5 mara 4.
Amina.
Bwana anamrejeshea.
I receive.
Bwana anamrejeshea.
I receive.
Anakurejeshea pia.
I receive.
Taka!
I receive.
Nenda, Bwana amekuona. Kila mkosi umevunjwa. Nenda uketi. Ulikuwa na mtoto alipokufa huna mwingine mpaka leo. Kimbia basi. Una watoto wangapi? Mtoto alikufa?
Alikufa mmoja.
Haya, njoo. Mume wako yupo?
Hapana, niliachika.
Unataka mwanaume na mtoto pia?
Ndio.
Haya, shika. Kale. Nimemaliza. Kula, kula usikuombe, kula. Anakula kwa nguvu. Kula taratibu. Mama, nenda kule kule taratibu utanigwa. Jamani, mpe maji, mpeni maji.